Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme. Tunachambua mambo mbalimbali katika ufalme wa Mungu, na tumekuwa tukiangalia alama za ufalme, na tuko katika alama ya pili. Ile alama ya kwanza of course ni uwepo wa mfalme ama presence of the Lord, na alama ya pili ni mamlaka ya mfalme ama mapenzi ya mfalme ama mapenzi ya Mungu. Na ndio kitu ambacho tumekuwa tunakiangalia kwamba mapenzi ya Mungu yanatembea, yanatekelezeka, yanatokea, yana flow kutokea katika mamlaka ya mfalme ama mamlaka ya Mungu. Na tupige hatua tuone tutakapofika. Nahisi kwamba na leo pia tutaingiza na alama ya tatu ambayo nitakwambia muda sio mrefu. Lakini kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti pia tunayapost kila siku katika mtandao wa kijamii unaoitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo kama hauna, nenda kwenye App Store, pakua hiyo application, alafu tutumie ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe na kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo na kuhamasisha wengine. Wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia wewe ambaye umekuwa ukishiriki kuchangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi zaidi kuliko kupitia hata mikutano ya nje. Kwa hiyo Injili ya redio ni ya muhimu sana, kwamba kuna watu wengine hawana namna nyingine yoyote ya kukutana na kweli ya Kristo isipokuwa kupitia katika redio, ama kwa sababu hawajafikiwa na watumishi wenye habari njema, ama wako kwenye sehemu ambao hakuna ufahamu sahihi, na kwa maana hiyo njia pekee ya wao kupata ufahamu sahihi ni kupitia mafundisho kwenye vipindi vya redio. Kwa hiyo niseme hongera sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tulikuwa tukiangalia jinsi ambavyo mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye kama kiongozi wa new creation, kiongozi wa viumbe wapya, jinsi ambavyo mamlaka hiyo sasa inatembea kupitia sisi. Ngoja niseme kitu kimoja. Tunapozungumzia ufalme tunazungumzia serikali. Na tunapozungumzia serikali maana yake serikali ina muundo. Serikali tunaweza tukawa watu labda milioni 1, milioni 2, haina maana si ni serikali. Ile ni kusanyiko tu la watu. Ili kitu kiwe serikali lazima kuwe kuna muundo na mtiririko wa hiyo mamlaka ya serikali inavyotenda kazi. Ndio maana kwa mfano ukija kwenye taifa letu kama la Tanzania, tunapozungumzia serikali, ina maana kiongozi wa serikali yetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mtendaji mkuu anayefuatia ni waziri mkuu kwa maana ya Tanganyika katika muungano wetu na Zanzibar. Na kwa kule Zanzibar unaye rais wa Zanzibar. Kwa hiyo mamlaka inateremka chini namna hiyo. Kutoka kwa waziri mkuu then una mawaziri ambao wanatekeleza majukumu ya rais. Lakini baada ya hapo pia una, of course, una makatibu tawala, sorry, makatibu wa wizara, lakini pia unaenda mbali zaidi una makamishna kwenye wizara na una wakurugenzi wa vitengo mbalimbali. Lakini pia kutokea kwa rais pia of course una rais, I mean, una waziri wa tawala za mikoa, na kwa maana hiyo kuna wakuu wa mikoa ambao pia ni sehemu ya mamlaka hii inayotiririka kutoka kwa rais, alafu una wakuu wa wilaya, alafu unateremka hivyo chini mpaka chini mpaka nyumba kumi ama serikali ya mtaa. Kwa hiyo hivyo ndio muundo wa serikali ulivyo. Sasa katika ufalme wa Mungu, habari njema ni kwamba unaye mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, na chini yake wako wafalme ambao ni mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo hii mamlaka ya mfalme, yani ya Yesu Kristo, inatenda kazi kupitia sisi. Kwa lugha nyingine, Mungu alichukua mamlaka yote tuliona kwenye Mathayo 28:18, Bwana akampa Bwana Yesu. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani, of course na kuzimu, nimepewa mimi. Na hiyo mamlaka sasa akasema enendeni. Kwa hiyo ametutuma katika hiyo mamlaka.
Na hiyo mamlaka inatenda kazi kupitia sisi. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tusipotumia hiyo mamlaka kuhakikisha mapenzi ya Mungu, matakwa ya Mungu yanatimia, then kutakuwa kuna shida. Sasa twende kwenye Wafilipi 2, nikazie kidogo habari ya hii mamlaka. Alafu ambao kwa sababu kazi ya mamlaka ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia, ama kuhakikisha mapenzi na matakwa ya serikali yanatimia. Kwa hiyo Wafilipi 2 mstari ule wa 5 tutaenda mpaka wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 11 anasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo ama kwa sababu hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, ama Mungu amemtukuza mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Okay. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ametukuzwa mno, amekirimiwa jina lipitalo majina yote, kwamba hili jina lina mamlaka juu ya vitu vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko chini ya nchi. Na hii mamlaka ametupa sisi rafiki. Hii mamlaka ametukabidhi sisi. Ndio maana akasema na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio kwa jina langu, Marko 16:17, kwa jina langu. Mamlaka iko katika jina. Kwa hiyo mamlaka kuu hii ambayo ni ya ufalme wa Mungu iko katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapotumia jina la Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tunaitisha mamlaka, tunaitisha serikali ya mbinguni ije iingie na itekeleze hicho ambacho tunakitaka. Sasa kazi yangu mimi na wewe ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ama serikali yako ije, ili nini? Ili mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa ili mamlaka hii iweze kufanya kazi, ambao ni ufalme wa mbinguni, ili ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni uweze kufanya kazi, huu ufalme unatenda kazi kupitia mwanadamu mwenye uzima. Tarudia tena. Ngoja niweke taratibu. Hebu twende Mathayo kwanza, tuweze kuelewana. Mathayo 6 mstari ule wa 9. Bwana Yesu anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni kile ambacho amesema kwenye neno lake, na haswa baada ya kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Ungeweza ukaigeuza ukasema hivi, kazi ya ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika ulimwengu wa damu na nyama kama ilivyo katika ulimwengu wa roho. Tarudia tena. Kazi na wajibu wa ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika damu na nyama kama ilivyo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama kama ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikitaka kujua katika ulimwengu wa roho pakoje, na kwenda kwenye neno lake. Kwa mfano, katika neno lake anasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho mimi nimepona, mimi ni mzima. Lakini inawezekana wakati huo katika ulimwengu wa damu na nyama mimi bado ni mgonjwa.
Na kwa maana hiyo sasa natakiwa nitumie mamlaka niliyopewa kupitia jina la Yesu Kristo, niamuru ugonjwa ulioko katika mwili wangu uondoke na afya idhihirike. Ninapotoa hilo tamko kupitia jina la Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unaingia na kutenda kazi kupitia mimi. Ndio maana nikakwambia kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia mtu mwenye uzima. Inakuja kuja. Kwa sababu mamlaka, binadamu wote tumepewa mamlaka kwenye hii dunia. Lakini mamlaka ikitenda kazi chini ya uzima ni ufalme wa Mungu, ikitenda kazi chini ya mauti ni ufalme wa shetani. Ndio maana kwa mfano unaona watoto wasikiwa ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 19 wanamwambia pepo, tunakuapiza kwa yule Yesu anayehubiriwa na Paulo. Alafu pepo anasema Yesu namjua na Paulo namjua, ninyi ni akina nani? Unasema lakini sasa mtu anaweza akatumia jina la Yesu akawa muamini. No, no. Biblia inasema ukiliamini jina la Yesu dhambi zako zinakuwa zimeondolewa na unao uzima wa milele. Nenda kasome Biblia yako. Yohana 20:31, waraka wa kwanza wa Yohana 5:12 mpaka 13, especially mstari wa 13, ukiliamini jina la Yesu. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko ndani mwetu. Na utoaje ufalme wa Mungu ndani mwangu ili uingie kwenye mazingira yangu? Ninauachilia ufalme wa Mungu kutoka ndani mwangu kwenda katika mazingira yangu kwa kutumia mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninavyosema kwa mfano kansa toka katika jina la Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unaingia kufanya kazi, kwa sababu mbinguni hakuna kansa. Na kwa maana kwenye mwili wa huyu mtu hakutakiwi kuwe na kansa. Mbinguni hakuna laana. Na kwa maana kwenye mwili ama kwenye maisha ya huyu mtu hapatakiwi kuwe na laana. Mbinguni hakuna umaskini. Na kwa maana kwenye maisha ya huyu mtu hapatakiwi kuwa na umaskini. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unataka uone uhusiano wa mamlaka uliopewa kupitia jina la Yesu, ambao ni mamlaka juu ya vitu vyote, na ufalme ulioko ndani mwako, serikali iliyoko ndani mwako, na jinsi ambavyo unauingiza katika mazingira yako ya kila siku. Ndio maana kipindi kilichopita nikasema umeelewa mamlaka ulionayo, tumia. Kwa hiyo wewe wakati unasubiri Mungu aingilie kati, Mungu hawezi kuingilia kati kwa sababu hana mamlaka hapa duniani. Wewe ndo unayo hiyo mamlaka. Tumia mamlaka uliopewa. Sasa hii mamlaka ni kubwa kiasi gani? Sasa nataka naendelea kukazia tena ni kwa jinsi mamlaka ilivyo kubwa. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza. Alafu tutasoma kuanzia mstari wa, nitaanza mstari wa 17, lakini nalenga kuanzia mstari wa 19. Na hapa itatupeleka kwenye alama ya tatu ya ufalme ambayo nitakueleza muda sio mrefu. Kwa hiyo Paulo anafanya maombi, anasema anawaingiza watu wa Efeso katika sala zake. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa nichomekee kitu kidogo hapa. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Ama sehemu nyingine anasema Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Agano Jipya hatusemi Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hiyo ni Agano la Kale. Tafuta kwenye nyaraka za mitume, hutakuta sehemu yoyote wanaanza kusema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Labda ukute wanawafundisha, wanazungumza na watu wa Israeli na wanawaelezea kitu. Lakini nyaraka zao zote hamna nyaraka hata moja ambao wameanza kusema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu katika Agano Jipya tumeingia kwenye uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo na sio kupitia agano aliloingia na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Inaeleweka? Okay. Kwa anasema anamuomba kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19 sasa, tega sikio. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Mkono wa kuume nini? Nafasi ya mamlaka. Hasa mstari wa 19 na wa 20 tena naomba uniruhusu nisome kwenye Biblia habari njema, alafu kitu kitatoka vizuri. Kwa hiyo anasema hivi, Anasema namna hii: mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno. Uwezo wa nani? Wa Mungu ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi. Kwa sasa upate kutambua uwezo ama nguvu ya Mungu jinsi ilivyo kuu mno kwa ajili yetu sisi. Alafu anasema tunaoamini, kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Tunaoamini nini? Tunaomwamini Yesu Kristo. Tunaoamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tunaoamini kwamba kweli alikufa msalabani, na tunaamini kwamba kweli alifufuka na sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo ama nguvu hiyo unaofanya kazi ndani yetu ni sawasawa na nguvu ile kuu mno. Kwa anasema huo uwezo, hiyo nguvu ambayo ni kuu mno inatenda kazi ndani yetu sasa hivi. Ukiwa umelala ama ukiwa uko macho, hiyo nguvu ambayo ni kuu mno inatenda kazi ndani mwako, na hiyo nguvu inatenda kazi kwa niaba yako, kwa ajili yako wewe, kwa manufaa yako wewe. Okay? Kwa anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni, ama mkono wake wa kuume mbinguni. Kwa hiyo alama ya tatu ya ufalme wa Mungu ni nguvu, power. Na hii nguvu ni nguvu ile ile ambayo ilitumika kumfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, alafu ikamnyenyua kutoka katika kaburi, alafu ikampeleka ikaenda ikamketisha katika nafasi ya mamlaka mkono wa kuume wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ikamweka katika nafasi ya mamlaka iliyo kuu kuliko vitu vyote mbinguni, duniani na kuzimu. Ndio nguvu inayokuunga mkono. Kwa hiyo unaposema katika jina la Yesu Kristo kansa ondoka, ina maanake ni nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu ikamweka mkono nafasi ya mamlaka ya juu, ndio nguvu hiyo hiyo inaingia kazini. Sasa ngoja tupige hatua kidogo. Kwa hiyo nikusomea mstari wa 19, 20 mpaka 23, na yote nasoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Kwa nini? Kwa sababu ina kautamu fulani hivi kako kamekaa vizuri. Kwa hiyo nitasoma, anasema hivi. Haleluya. Anasema hivi: mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unafanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni, ama mkono wa kuume mbinguni. 21. Huko, yani kwenye hiyo nafasi, Kristo anatawala juu ya kila tawala, mamlaka, enzi na ukuu. Anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Anasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo na ukamilifu wake yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukasoma mpaka akili inazima. Wengine anasema jamaa anasema nini? Nasoma Biblia. Okay, ngoja niweke lugha nyepesi. Anasema hii nguvu ya ufufuo ambayo ni alama ya tatu ya ufalme ndio iliyomfufua Yesu Kristo, ikamweka katika nafasi ya mamlaka ambayo ni alama ya pili ya ufalme, mamlaka ambayo ni juu ya kila kitu, kila cheo, kila nafasi, kila utawala. Ndio maana usicheze na Mkristo, usicheze na mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye anajitambua. Haijalishi nafasi yako wewe ni nani, haijalishi kama wewe ni mfalme wa nchi, haijalishi kama wewe ni malikia, haijalishi kama wewe ni rais, haijalishi kama wewe ni waziri mkuu, haijalishi kama wewe ni mkuu wa majeshi, haijalishi kama wewe ni mfanyabiashara maarufu. Usicheze na huyu mtu kama uko nje ya mstari na unasimama kinyume na kile ambacho Mungu amesema na ukataka kumuonea huyu mtu akatumia mamlaka yake, unang'ooka. I don't care who you are. Haijalishi una majeshi makubwa kiasi gani, haijalishi una wafuasi wengi kiasi gani, akitumia kama umemuonea na akatumia mamlaka yake, anakung'oa. Unaondoka, unamwacha.
Laiti Wakristo angejua wao ni nani, laiti wangefahamu mamlaka walionayo, vitu vingi sana vinavyotokea visingetokea. Ujambazi, ujambazi, wizi, vibaka vibaka, sijui na madawa ya kulevya mtaani kwenu, sijui na vyote hivyo una uwezo wa kutumia mamlaka yako na ukapiga marufuku kwamba hakuna kibaka kutembea katika mtaa wa kwetu, hakuna muuza madawa kutembea katika mtaa wa kwetu, hakuna chochote kilicho kiovu wala kibaya kutembea katika mtaa wa kwetu, na ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Kuna mtumishi napenda sana John G. Lake. Sasa mbona namzungumza John G. Lake? Viwango baba, viwango, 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 viwango. Viwango. Wakati akiwa Washington, sehemu inaitwa Spokane, Marekani. Huyu bwana anaitwa Dr. John G. Lake. Sio dokta kwa sababu amekwenda shule, alikuwa ni dokta kwa sababu ya uponyaji na kufungua watu. Ikafika mahali ambapo watu wakawa walioshindikana hospitali wanapelekwa kwake. Katika miaka 5 akasababisha hospitali zikafungwa Washington Spokane, kwa sababu kulikuwa hakuna wagonjwa moja, lakini mbili pia hakuna magonjwa katika ile eneo alilokuwepo, kwa sababu alijua namna ya kutumia mamlaka yake. Laiti Wakristo wote tungeweza kujua namna ya kutumia mamlaka zetu, tukaanza kutumia mamlaka katika vijiji vyetu, tukaanza kutumia mamlaka katika mitaa yetu, tukaanza kutumia mamlaka katika wilaya zetu na mikoa na katika taifa letu, hakika mambo yangebadilika. Lakini shida ni kwamba si wenyewe hatujitambui. Ndio maana mhubiri akasema nimeona baa juu ya chini ya jua, kusoma Mhubiri 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wenye mamlaka wako, kasome tu wewe mwenyewe. Kwa sababu hatujitambui. Laiti tungejitambua. Ukaona injustice kwenye society, ukaona jambo lisilokuwa la haki katika jamii, ukatumia mamlaka yako uliopewa katika jina la Yesu Kristo kuhakikisha kwamba justice inatendeka, kuhakikisha kwamba haki inatendeka, tungefanya wonders. Sasa wanaojua kutumia mamlaka huwa hawaendi kukaa kwenye kamera, kwenye vyombo vya habari na kuitisha press conference. They don't do that. Wanafanya kimya kimya kwenye nyumba zao. Wakubakia madarakani wanabakia, na wakungoka wanangoka. Na hutajua imetokea wapi. Sijui jambazi anatafuta, anafanya vitu gani, vitu gani, vitu gani. Watu wanaingia, anaingia kwenye goti, anatumia mamlaka yake. Ukishtuka unasikia sijui hichi kimetokea, kile kimetokea. Yule jambazi alikuwa anatafuta amekamatwa. Ule uasi uliokuwa unaendelea sijui sehemu gani kule umeisha. Sijui ule ugonjwa uliokuwa unapita unasumbua watu umeondoka. Kwa sababu mtu anajua kutumia mamlaka yake. Mkristo anajua kutumia mamlaka yake. Sasa tunayo hiyo mamlaka ambayo ni kubwa kuliko mamlaka zote na tawala zote, lakini tunayo hiyo nguvu ya ufufuo, nguvu ambayo ilimsambaratisha Ibilisi, ikasambaratisha mauti, ikasambaratisha kaburi, ikasambaratisha kuzimu. Ndio nguvu hiyo hiyo inayotenda kazi ndani mwetu na inayotuunga mkono na inafanya kazi kwa niaba yetu. Na Mungu anatarajia tutumie mamlaka na hiyo nguvu kuhakikisha mapenzi yake yanatimia hapa duniani. Ndio maana sisi ni watawala. Sasa sijui una mpango gani? Ngoja tuzungumze na ugonjwa wako kidogo. Sio wako wako hicho ugonjwa wa ibilisi, lakini umeukubali umekaa nao. Okay. Leo naona kama vile umepoka, kuna upako wa kisukari leo. Ngoja tuugonge kisukari tuifukuze. Unasemaje? Mwingine anasema na kansa. Okay, no problem. Weka mkono wako mahali pale pana shida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ugonjwa na udhaifu, ninakuamuru rudi ulipotoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Kristo alichukua madhaifu na magonjwa ya huyu ndugu, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo huyu ndugu alipona. Kwa sababu hiyo huna sababu yoyote ya kukaa katika maisha yake. Wewe ibilisi unayemtesa huyu ndugu, ninakuamuru fungasha sasa hivi, ondoka. Uliingia kimya kimya, toka kimya kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo sasa hivi. Sasa hivi. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ndugu, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Try it. Check. Kwa wale mliokuwa na visukari, ganzi yote kwenye miguu kuisha. Angalia ganzi yote imeondoka. Check. Ganzi yote imeondoka. Wale mliokuwa na maumivu, angalia maumivu yote yameondoka. Tuandikie, tujulishe kile ambacho mamlaka ya Yesu Kristo na nguvu iliyo kuu kuliko zote imefanya katika maisha yako siku ya leo. Alafu tuweze kushangilia pamoja na wewe, tulitukuze jina la Bwana, na ili wengine pia imani zao zijengeke. Lakini kama hauna Yesu Kristo, huwezi faidi kitu. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, naamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zetu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.